La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 9 2018, juma la 25. Leo tunamkumbuka Mtakatifu Visenti wa Paulo ambaye alikuwa ni padre. Mtakatifu huyo alizaliwa Ufaransa mwaka 1581 na wazazi wake walikuwa wakulima, na akiwa mdogo alifanya kazi ya kuchunga mifugo. Aliwapenda sana maskini, hata akawapa unga kwa ajili ya kula. Na baadaye, kutokana kwamba baba yake aliona na mwelekeo wa kuwa padre, basi alimpeleka akasoma shule, baadaye akawa padre na akawa paroko katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris au Parisi. Na aligundua kwamba kule vijijini kuna watu wengi ambao hawamjui Mungu. Kumbe mara kwa mara aliwashughulikia watu wa vijijini walioko nje ya mji, akawahubiria dini. Na baadaye na wenzake walianzisha shirika la mapadre wanaojiita mapadre wa misioni au wa Vincenti. Lengo la shirika hilo ilikuwa ni kuleta mapinduzi ya kiroho ya mapadre, lakini vile vile na kuwasaidia maskini. Na kufanya kazi ya kuwasaidia maskini, aliwakusanya wanawake kadhaa ambao walisaidia kuwatunza maskini, lakini vile vile na kuhudumia wagonjwa mahospitalini. Lakini zaidi ya hapo, aliwakusanya watoto wa mitaani na kuwatunza. Alikufa Ufaransa mwaka 1737 na ni msimamizi wa mashirika ya misaada. Na katika parokia kadhaa hasa Ulaya, lakini hata hapa Tanzania na Afrika, utaona yapo mashirika hayo ya Wavisenti wa Paulo, lakini hasa zaidi liko shirika la Wavisenti wa Paulo ambao linashughulikia watu wahitaji, na shirika hilo watu wanakuwa ni walei, wanakuwa wanatafuta vitu, chakula, basi wanaweka pamoja na hivyo wanawasaidia maskini. Tunajifunza nini kutoka kwa mtakatifu huyu? Kwamba tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Mnafahamu katika nchi zetu hata za Kiafrika maskini wapo wengi, lakini nani awatunze? Ni wewe pamoja na mimi. Bila kuwatunza wanasahauliwa sana. Mtakatifu Visenti wa Paulo utuombee. Masomo ya leo utayasoma ukiwa umetulia. Ni somo la kwanza Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka 11 na Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kwa ufupi nitasoma mistari miwili tu ya kwanza ya kitabu cha Mhubiri. Mhubiri anasema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, naye dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kuyafanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Ni mistari hii michache niliyoisoma. Lakini mhubiri kwa ufupi anasema mambo yote ni ubatili mkuu, ubatili mtupu. Kwake swala msingi ni kwamba nini maana ya maisha? Lakini anatukumbusha huyu mhubiri kwamba tukitumia nafasi inayopatikana, tukiitumia vizuri na iwe ni leo, tutapata umaana wa maisha. Wapo watu wengine ambao hawaoni maana ya maisha, sasa wamekata tamaa, tuwape moyo. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.